So wasanii wakubwa kutoka nchini Kenya, Willy Paul na Bahati, hivi majuzi waliachia kazi zao mbili za collabo, nyimbo ya Paa na nyimbo ya Keki, ambazo nyimbo hizo zimeachiwa baada ya kuwa katika ugomvi wa muda mrefu, nafikiri takriban miaka 10, ugomvi ambao uliwapelekea pia kupelekana kwenye vyombo vya sheria, I mean walipelekana polisi, lakini baada ya hapo nafikiri walikaa chini wakasuluhisha, wakaona isiwe kesi, we are brothers, let's sort these things out, na wakapatana na wakaamua kuachilia hizo kazi zao mbili, nyimbo ya Keki na nyimbo ya Paa. So baada ya kuachia nyimbo hizo, of course watu walikuwa na maoni tofauti tofauti kwenye mtandao wa kijamii, wengine wakisema kwamba nyimbo ni nzuri na wengine wakisema kwamba nyimbo yao sio mbaya. Unakumbuka jana nilikuwekea post yao kuhusiana na hiyo kazi yao waliotoa, na nikakwambia kwamba kuna shabiki mmoja ambaye aliiponda hiyo nyimbo na akasema kwamba nyimbo sio nzuri, lakini hakuspecify ni nyimbo ipi exactly, hakusema kama ni Keki ama ni Paa. So kuna huyo msanii pia yeye kutoka nchini Kenya, Wisdom, ambaye pia yeye amekuja na maoni yake kuhusiana na kazi hiyo iliyotolewa na Willy Paul na Bahati. So Wisdom alipost katika Insta story yake, aliposti maneno ambayo yanasema hivi: "What have I just listened to?" Na akaeka emoji ya kujishangaa. We, enyewe kila mtu na masikio yake, but ai, hapo hakuna kitu. Watu watafute songwriters on a serious note, ama mrudi kwa gospel, kwa gospel yetu, at least huku kuna huruma, mtahurumiwa. So huyo ni msanii Wisdom ambaye amecriticize kazi ya Willy Paul na Bahati na amesema kwamba anajishangaa amesikiliza, ametoka kusikiliza nini, yani hapo hakuna kitu kabisa, ama labda ni masikio yake yeye. So amesema on a serious note watu watafute songwriters, kumaanisha kwamba Bahati na Willy Paul walifanya matope kabisa, hakuna mashairi mazuri kwenye nyimbo zao Keki na Paa. Kwa hiyo amesema kwamba labda mrudi kwenye nyimbo za gospel. Amewatupia kijembe yani kwa aina fulani pale, kwa sababu tunavyojua Bahati na Willy Paul, mziki wao walivyouanza mwanzo mwanzo walikuwa wanafanya mziki wa gospel, lakini as the days went by wakaamua kuingia kwenye mziki wa secular. Kwa hiyo amewachamba, amewaambia kwamba maybe warudi kufanya mziki wa gospel, huko ndiko ambako kuna huruma, maybe watahurumiwa, lakini huku kwenye secular sio mahali kwao, ama watafute watu wa kuwaandikia nyimbo. Tunafahamu kuna wasanii wengine huwa wanaandikiwa nyimbo, which is a good thing. Pia unaweza mlipa mtu ambaye ana mashairi mazuri, anajua kutunga, akakuandikia nyimbo, alafu wewe ukawa tu unaimba kwa sababu una sauti nzuri ya kuimba. So kama umesikiza nyimbo zao ya Willy Paul na Bahati, Keki na Paa, kindly niambie maoni yako hapo kwenye comment section. Vipi wewe umeonaje nyimbo hizo mbili, Paa na Keki? Niandikie maoni yako hapo kwenye comment section. Vile vile nikusihi usikose ku like na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi zaidi.